Bugi kweli, mimi ndo kwanza mtoto na miaka 18.
Napachika dera ndani. Nikitoka nachukua ile dera nalitupa kwenye gari.
Gonna take care of the kid, not the public.
Nampenda Ketuga anaimba, lakini sio kwa hivyo, sio kuimba tu. Siku moja mimi Ketuga atanioa.
Machawa wa sasa hivi sasa. Kwa watu wanaambia kolea upande huu usimkolee tajiri.
Mzee wa Mikito Nunu.
Leo niko na TUNDAMAN. Hivi TUNDAMAN, mtu akisikia jina lako halisi ni nani?
Naitwa Khalid Ramadhani Tunda.
Ya.
Yes.
Hii Tunda lilikuwa ni jina kabisa la kifamilia ama ni jina ambalo umeliongeza tu kwa sababu haiwezekani tena kwa sababu ushakuwa mtu mashuhuri?
Hamna, ni jina langu la ukoo hilo. Ni naitwa Khalid Ramadhani Tunda. Kwa hiyo nikachukua ile Tunda mbele, nikataka nitumie ile jina la ukoo kama Tunda. Kwa hiyo baadaye niliona kama Tunda limekaa kote kote hivi, kike kiume, nikaona sio mbaya nikiweka man mbele. Ikiwa TUNDAMAN inaweza kuwa kitu kizuri. Kwa hiyo ndo tukaanzia hapo.
Mtu akikuuliza labda kujua Tunda umezaliwa wapi na umekulia wapi makuzi yako?
Ya, mimi nimezaliwa na Tandale, sehemu moja kunaitwa Argentina. Nimezaliwa katika hospitali ya Muhimbili. Yes.
Yeah.
Yeah, nimezaliwa miaka muhimu sana. Miaka 30 na kitu iliyopita.
Naona unahitaji kutunza miaka. Bana, wewe ni mtoto ngapi kuzaliwa?
Ni mtoto wa sisi familia yetu kuna watoto wanne. Wa kwanza anaitwa Salum, wa pili anaitwa Khalid Ramadhani Ndomie, wa tatu Rajabu, wa nne anaitwa Jamila. Tuko wanne katika familia.
Kipaji cha muziki kiko kwako tu ama kipo na kwa mtu mwingine ama umerithi kwenye familia?
Hamna kipaji cha muziki, hamna hata familia yangu hata mtu mmoja ambaye anaimba. Kwa hiyo kimekuja tu kwangu. Ila baba yangu alikuwa anapenda tu muziki kusikiliza, alikuwa ananipeleka sana kwenye mabendi. Alikuwa rafiki sana Remmy Ongala kipindi kile. Kwa tulikuwa tuna alikuwa jirani yetu yani.
Kwa hiyo umeball sana kwa Remmy Ongala enzi hizo.
Ya sana katika bendi yake kwa tunaenda kwa sababu wale kina Ongala wenyewe wale tuko nao
Kina Kali.
Kina Kali, kuna tuko nao huku yani. Kwa hiyo point kubwa ilikuwa kwenye bendi kwa tunaenda Mdingi akienda sisi tunaenda naye. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy muziki yani. Kwa hiyo muziki nikaanza kufuatilia kuanzia huko.
Na labda mtu akiuliza umesomea wapi, makuzi yako, washikaji, watu ambao umekuwa nao, unaweza kutuambia kidogo story mbili tatu za kuvutia?
Ya, mimi shule ya msingi nimesoma Mwalimu Nyerere au Makurumla pale Mwembe Chai, O level form 5, form 1 mpaka form 4 nimesoma Forodhani ambayo St Joseph sasa hivi. Alafu 5 na 6 nimesoma Makongo, nimesoma bure pale kwa sababu ya mpira. Yes.
Kuna cheza ndio ulikuwa goalkeeper hivyo hivyo au ulirudi goalkeeper?
Yeah, alikuwa goalkeeper pale. Kwa sababu kipindi kile tuko Forodhani nilikuwa na dakadaka katika mashindano ya wilaya, sio mkoa, nilikuwa kipa wa wilaya, kipa wa mkoa. Ndio Kipingo akaniona akaniita kule Makongo.
Wewe kina nani ambao umeenda nao pale lakini wameendelea kwenye soka na umebaki?
Wengi, kina Tegete, kina Juma, wengi sana.
Juma Kaseja. Ulikuwa unamweka benchi Juma Kaseja.
Juma mimi alinikuta.
Alikuta shule.
Juma mimi Juma alikuja kama mwanafunzi, mimi nilikuja kama star.
Star kivipi? Wewe ni mwanamuziki sasa unazungumza star.
Yani star, yani kwamba mimi ujue mtu Kipingo kashaniona katika mpira, afa akaniambia njoo sasa hapa. Kwa hiyo mimi nimeenda pale kama vile ni mtu kasajiliwa hivyo kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Kwa hiyo nimeenda pale kama vile tayari mimi nipo katika kikosi cha kwanza. Kile ambacho ndio kimenisaidia, nimedai na kweli kwa naanza kipindi cha kwanza hivyo yani.
Kwa hiyo Juma wakati wewe unasoma alikuwa anakaa benchi yule.
Juma anachezea.
Anakuuliza mimi nitafanyaje kwa kipa au ilikuwaje?
Alikuwa mshikaji tu, yani alikuwa mshikaji wangu hivyo yani. Lakini mimi kwa maana mazoezi kwa asubuhi, mnafanya mazoezi asubuhi, jioni, kwa muda mwingi uko mpo katika michezo kuliko darasani.
Darasani. Kwa hiyo tusiulizane vyeti hapa, au sio?
Vyeti tusiulizane.
Mambo ya chawa na nini, lete vyeti, usilete vyeti.
Mambo hatutaki.
Labda uniambie sasa wewe kipaji cha mziki hapo kiliingiaje, kwa sababu naona wewe ni mwanamichezo kabisa na ulifika level ya juu kabisa hapo.
Yeah. Mimi pale nyumbani kwetu Tandale ilikuwa kuna timu moja hivi ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya Kinesi, sijui nini inaitwa Friends Ranger chini ya uongozi wa Eli Mzozo.
Kwa mimi nilikuwa golikipa wa timu ya Friends Ranger. Kwa kipindi kile
Hii inayoshiriki shiriki mara ligi mara Taifa Cup.
hii ana ule Eli Mzozo yule ambaye kwa meneja yake Sabalala ndio kocha wetu sisi, na yule ndio alikuwa anatusimamia kila kitu. Kwa hiyo ikaenda ile swala, baadaye niliendaga Fire pale, hapo kuna Fire Brothers, kuna vijana fulani hivi wanaimba imba nini. Kumbe nikaenda pale kama vile kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Mdax, kwa hiyo nilienda kama mshikaji kumsalimia, kakuta watu wanaimba imba pale, na kama unajua na mimi naimba imba ujue. Akaambia wapi bwana wewe usho.
Wewe ulikuwa unaimbia wapi kipindi hicho?
Mimi nilikuwa naimba tu ngoma za watu.
Au unapiga ile tu kuimba bafuni nini bichi.
Nilikuwa piga najiimbia tu mwenyewe yani unajua zile. Lakini baadaye afango kwa Mdax afu tayari ana group la watu wanaimba imba, basi mimi ibidi nianze kujifunza kutunga, nikaanza kujifunza kutunga, nikatunga tunga ngoma nyimbo nyingi nyingi. Nikaa namwimbia, nikaenda kwenye mechi, kuna mshikaji wangu mmoja hivi nika kwenye mechi John Kisomo, nika namwimbia, yaani niko naimbia wana sababu niko nao kwenye timu moja. Nikawa naimbia. Kwa akasema mbona huyu mbona unajua kuimba wewe? Wapi bwana, mimi kana zingo zingua hivyo. Kwa hiyo nikaenda kwenye mechi, kama mechi ya mbali. Basi uje kwenye gari huko kulalaza tu mpaka tunafika. Kwa hiyo nikaanza kuimba imba hivyo, yani nikaanza kuimba imba hivyo, kuimba imba hivyo. Matokeo yake tukaingia kwenye wakati nimeenda pale Fire Brothers, nikakutana na wasanii wengi wengi hivi, akawa rafiki yangu sasa Matonya. Kwa kipindi kile akawa Matonya, basi mimi Matonya kwa kuja home kule Manzese tunapiga story nini nini nini. Kwa zile ngoma zangu zile nikampa Matonya, nimpa Violet ile.
Ah, Violet umeandika wewe.
Kairekodi nikaandika mimi Dunia Mapito, yani ngoma zangu nampa yeye rekodi zina hit. Basi kumbe kitu kinawezekana, mbona ngoma zangu afu zinafanya vizuri hivi?
Mchizi wala hakuwahi kustua kwamba bana njoo tu.
Bana njoo huku hamna. Tena baada ya kutoka Violet ndio sasa mimi na yeye kama maadui. Simu zangu zikazipokelewi, sijui nini.
Apokei.
Ikawa ni kama yeye apikia mwanamke nini, nikaona sio kesi tena.
Kawa star, hata wewe umewafanyia hivyo wana au? Hata wewe wana si umekuwa hivyo, si unakuwa star, unakuwa na marafiki wengi inajulikana au?
Hamna, mimi sina mambo lakini sio mimi sina mambo haya.
Kutoka Violet.
Basi kwa hivyo nikaona ngoja nitest mwenyewe kurekodi kipindi kile sana, kwa sababu muziki najua jua kipindi kile Maneke alikuwa anaenda pale nini kupo kuna studio moja inaitwa Mid One Record. Basi kwa Mid One Record ka rekodi pale. Basi bwana, nikaona Maneke ndo anajifunza kuliko yani kujikunga ngoma. Kwa rafiki yangu pa mimi nakamwambia chai sio nini na nini na nini na nini. Basi nimekaa naye ndo akasema bwana hebu turekodi basi ngoma moja. Usi unajua kuimba eh. Maneke akanipigia beat ndo Neila ile. Ya,
Kwa hiyo Dunia Mapito ulimpaje tena Matonya? Ilikuwa baadaye.
Matonya akupata nyimbo zangu nyingi, yani Matonya kwa sababu anakuja nyumbani.
Mzee wa Mikito Nunu.